Alilala saa ngapi?
Saa 6 usiku akiona news.
Because na hii na hii jam ya Nairobi, Munai, huyu mtoto possibly alifika nyumbani 5, 6, 7, 8 huko 9.
Mhm. Ehe.
Alilala saa ngapi? Alikula saa ngapi? My God.
Na tena watoto wanafika shule tena wamechoka, walimu pia yani hata kufundisha tena yani inakuwa ni ngumu.
I think kuna vitu ambavyo tunastahili kureview kama taifa, Munai. Hata wizara ya elimu inastahili kupanga vitu, Munai, kwa ushirikiano mkubwa na wazazi.
Mhm.
Because I don't understand why a kindergarten child by 5 ameamka anaenda wapi? Na wewe mzazi, mtoto wako anatoka Ruai anakuja hapa Muthurwa shule, are you mad?
Yes. Ndio unapata mpaka kwa darasa tena wamechoka wanalala, mpaka unapata tena walimu wengine mpaka wanafunga watoto tena kwa mti.
Niliona hiyo kitu.
Sababu tena wewe unajaribu kufundisha watoto wote wamechoka wanalala tena.
Mtoto anatoka Kawangware, Munai, anaendanga shule ya wapi?
Mm.
Pangani ama Kamulu.
Ama Kamulu. Mm.
Hata kama ati shule ni mzuri huko, I'm sure kuna kila estate kuna zile shule ambazo ni nzuri.
Yes.
Na mimi huwa naamini kuwa, Munai, kwa kweli shule si ati ni uzuri tu, ni mtoto wako.
Mm.
Why can't we just make this hizi shule za mitaani kuwa bora? And ni investment hata wazazi wa hiyo area wanaweza fanya hata wao wenyewe, Munai.
Na tena unapata mtoto wa Kawangware anasoma class 1 at the river.
Yes. Does it really make sense?
Yaani umefika shule ushachoka.
Does it make sense? Mtoto amekaa kwa jam 8 hours asubuhi hivyo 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 tu.
Tena
Alafu class 8 tunaiba mitihani, form 4 tunaiba mitihani. And then again wakishamaliza campus, Munai, we cannot employ them. Tunasema kwamba they are not smart enough.
mm.
And hii ndio product tumelea.
Na nyinyi ndio mmewachokesha. Wewe ni
Tupate Skiza tune.